Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina ninaitwa Edward Elieza, nimeokoka na mpenda Yesu. Ni mume wa mke mmoja na watoto wanne. Kwa kweli nina kila sababu ya kusimama mbele yenu kushuhudia matendo makuu ya Mungu. Kiukweli siku ya leo nina shuhuda kama tatu, lakini naomba niseme mbili ambazo kidogo ina maumivu alafu na furaha ndani yake. Nianze na ushuhuda wa mama yangu aliugua akalazwa Seliani, ila nyumbani walinificha kwa sababu sikuwepo, lakini alipozidiwa sana wakanipa taarifa. Waliponipa taarifa na mimi nikapiga simu kwa mtumishi, nikamwambia yanayoendelea hospitali. Mtumishi alichoniambia, aliniambia nishike kifua, akaniombea kwa muda fulani hivi, lakini baada ya kama dakika 20 mimi ndio nilikuwa na maumivu makali sana kifuani, lakini baada ya dakika zilizofuata nikawa nimepata afueni, na ndiyo mama siku ya 4 ya 5 kama sio ya 6 akatolewa ICU. Na baada ya hapo na mimi ikawa nimepata neema ya kuja kumuona mama hospitali. Ndani ya siku 2 ya 3 tukawa tumemuomba mtumishi afike tu hospitali. Kiukweli Mungu wa madhabahu ya Mispa tuendelee kumheshimu. Hata kama kuna nini, lakini ukisikia habari ya Mungu wa Mispa wewe mheshimu tu. Na mtumishi, Mungu akubariki sana. Kwa maana imekuwa ni sehemu, kama mzazi atashindwa kubeba maumivu ya mtoto, pia lazima ujiulize. Lakini mtumishi amekuwa baba bora sana kwetu, sababu sio rahisi. Lakini mtumishi, mama mtumishi, sina cha kuwalipa, lakini huyu Mungu kuna siku atawalipa. Kwa sababu baada ya yale maombi Mungu alifanya vitu vya ajabu sana. Sababu pressure na sukari ya mama ilikuwa ni iko juu muda wote. Lakini baada ya mtumishi kufika, siku iliyofuata hodi nzima ile watu wote waliruhusiwa. Na kilichofuata baada ya hapo, kwanza sisi hatukuruhusiwa kuingia hodini tena, kwa sababu tulikuwa karibia familia nzima. Lakini baada ya maombi hatukuruhusiwa kuingia siku iliyofuata. Tulizuiliwa nje kule, tuliruhusiwa kuingia ndani ya gate, lakini tulibaki uwanjani. Ndani haturuhusiwi. Mama anapewa ruhusa hodini, anabeba vitu vyake mwenyewe kutoka hodini kuja nje.
Waambie sababu ni nini?
Na sababu kiukweli, wacheni Mungu aendelee kuitwa Mungu. Wale watu hatujajua shida hasa ni nini, lakini watu walikuwa wanaumwa, hakuna, yani kila daktari akija wanaanzisha ugonjwa huu, waanzisha ugonjwa huu, yani mambo yanakuwa mengi na watu wameendelea kufungwa. Walikuwa na mizigo mingi ambayo pale ndani hakuna anayejua kwamba atatoka lini. Daktari akija saa hizi akipita anaandika ugonjwa mwingine, kesho akija tatizo ni lingine. Kwa hiyo neema ya Mungu ni kubwa, tuendelee kumuishia huyu Mungu. Hata kama unapitia hali gani, wewe muamini Mungu, kuna siku tu atafika. Muaminini Mungu. Mtumishi, kwa hilo nikushukuru. Nafikiri sasa karibuni.
Sasa kabla hujaendelea kidogo, ushuhuda ambao umenibariki sana ni mama mmoja ambaye alikuwa amefungiwa nepi, nakumbuka kitanda kile cha chini, amewekewa na mpira wa kukojolea.
Ndio. Ndio.
Sasa wakati namwekea mkono, nikawiwa nipeleke mkono sehemu zake za haja ndogo, lakini ndio maana uliona nilimuita mke wangu nikamwambia kapeleke mkono sehemu fulani kuna shida. Kwa hiyo nikatoka nje kama mliniona baadaye, yaani ndio ushuhuda ambao ulikuwa wa ajabu. Na kusingekuwa na watu lazima ningepeleka.
Mkono tu ili aweze kupona yule mama.
Amina.
Tofauti na hapo kile kisiki kisingeondoka.
Amina.
Na alikuwa hawezi kusimama, anakaa tu muda wote.
Amina.
Lakini baada ya kubandika mikono nikamwambia simama, akasimama kidogo. Nikaweka mkono nikamaliza, nikamwita mheshimiwa, nikamwambia weka mkono eneo fulani. Kaweka, nakumbuka kuna mwingine alikuwa anatoka jasho sana, kale kadogodogo ka Kimasai kale.
Amina.
Na yule wa kule, upande ule wa kule pale kwako alipokuwa mama, yule aliyokuwa upande ule wa juu anaonekana kama ni mzima, lakini alikuwa ni mgonjwa kuliko unavyofikiri, kuliko watu wote.
Ni kweli mtumishi, ni kweli.
Kwa sababu nilibandika mkono, nguvu ambayo iliyoingia kwangu nilitoka nikaenda nikaivulia nje. Kwa hiyo angekuwa mtu wa kawaida angerudi akiwa ameparalyze. Kwa hiyo namtukuza Mungu kwamba vita vinapoinuka na Mungu anajaza nini?
Baraka.
Jaza. Kwa hiyo baada ya kusikia kwamba amesimama alikuwa anatembea na mipira, nilimstaajabu sana Mungu. Nikaendelea kufurahi, nikaendelea kumtukuza, nikamwambia Mungu asante. Kuna umuhimu sana kama mtu ni mgonjwa hospitali, aidha mwanamke, ni vyema sana watumishi mkaenda na wake zenu. Sasa kuna mahali Mungu anakuelekeza umati wa watu, huwezi kuweka mkono watakushangaa.
Amen.
Au mgonjwa mwenyewe anaweza akatoa shuhuda akasema aliweka mkono mahali fulani, unabaki na aibu, lakini kumbe ulikuwa unatafuta uponyaji wako.
Amen.
Hebu nyanyueni mikono. Laiti mngelikuwepo hospitali alafu mkamwangalia yule dada, yaani hapa ungekuwa unafika hapa saa 3 juu ya alama. Nyanyua mikono. Tunamshukuru Mungu wa Mispa maana anatenda. Nataka nikuambie jambo moja tu, hata kuacha kuanzia leo. Amen. Leo wakati wa kupita sana waombea, kuna watu wamekwama sehemu fulani, utaweka mkono juu alafu utaona yale maeneo umeenda kuvuka kwa urahisi.
Amen.
Kwa sababu ukishakuta huduma inaponya papo kwa hapo, maana yake haiko chini, maana yake level yake ni nini? Iko juu. Karibu karibu.